Ilaha illallah. Tusemeni la ilaha illallah. Na mimi bila kuchelewesha kwa muda huu, kwa haraka haraka, tuko muda wakati, tuko nyuma ya wakati. Mimi bila kuchelewesha kwa muda huu, nataka nimpe mwamba. Semeni mwamba, semeni mwamba, nimpe nisimpe? Naye si mwingine Sheikh Anuar Jongo, karibu hapa mbele inshallah, mzee wa visa mbalimbali. Uwanja ni wako huo, na muda ni wako huo, na wakati ni wako inshallah. Semeni la ilaha illallah. Naomba jambo moja, baba zangu mliokaa huko nyuma, naomba wote mje huko, na mama zangu mliosimama, naomba wote mje mkae huko inshallah. Mama zangu naomba wote mkae chini. Kila mwanamama aliyesimama anajijua yeye anampenda Mungu na mtume, akae chini. Kama anampenda shetani asimame. Na kila mwana baba kama yuko upande wa kina mama anajua yeye anampenda Mungu na mtume, aje huko upande wa kina baba wenzake. Kama anampenda Ibilisi abaki huko huko, kwa sababu kina mama wana kaida ya kucheka. Nasikia he halba mpe, kajua kampiga Mwajuma, kumbe kampiga Bakari. Inshallah kwa muda huu Sheikh Anuar Jongo, inshallah uwanja ni wako huu, muda ni wako huu, na wakati ni wako. Semeni la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Karibu mwamba, inshallah uwanja wako huu, muda ni wako inshallah. Pole kwa safari inshallah.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama mimi nimepewa fursa kwa siku hii ya leo, kwanza kusalimia, pili nifikishe ujumbe mfupi kuhusu kijana wetu huyu Mwenyezi Mungu aliyomjaza karama, na uhakika al-alimu al-allama qudwatul fahama Sheikh Hilali bin Sheweji Makarani ametanguliza katika haya ninayotaka kuyasema, labda niyarejee tu. Tunaye mwana wa chuoni mkubwa, licha ya kuwa yeye ni mwana wa chuoni, pia ni mjumbe katika baraza la alulama kuhusiana na masala ya utamaduni na hazina za Kitanzania, hazina za Kiislamu ndani ya Tanzania. Huyu ni mteule wa mufti wa nchi. Kwa hiyo akisema neno nafikiri ilikuwa limenyoka kabisa. Mimi niuzungumzie muhadhara kwa dakika 10, tuseme inshallah. Kwa nini tumewakusanya katika mkusanyiko huu? Lakini kabla sijasema lolote, naomba tutumie fursa hii fupi, hadhara hii niwe radhi, tuseme inshallah, ifahamu kwamba tumepata msiba mkubwa ndani ya nchi hii na ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati. Kaondoka baba yetu, mlezi wetu, aliyekuwa ni rais wa pili wa nchi hii ya Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na nyie watu wa hapa Masasi ni mtani wenu. Kwa hivyo ninavyoomba mie kwa niaba ya hili tu tuchukue sekunde 5, sote tusimame tusome Ikhlasi moja tukiwa wima, tumpelekee huko safari yake iwe nyepesi anakokwenda. Tuseme inshallah. Kafanya kazi kubwa katika mustawa wa kuweka haki za kila mmoja katika nchi. Amekuwa mlezi wa kila mwanasiasa. Sekunde 1, 2, 3, 4, 5, kwa pamoja tusome Ikhlasi au Qul huwallahu mnaita, manake Ikhlasi wengine wanaweza kufahamu. Tusome moja, tumpelekee huko anakoelekea, Mwenyezi Mungu amlaze salama. Inamisha kichwa chako chini, tia nia hii inampa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani.
Safari yake iwe nyepesi. Inama inshallah. Tusome kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wote tusome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu, ikhlasi hii tumempa mzee wetu. Wewe ni mwingi wa msamaha na umebainisha msamaha wako ni mpana kuliko mbingu na ardhi. Ukimsamehe katika yale yaliyokukosea hutopungukiwa na chochote katika ufalme uliokuwa nao, na ukimwadhibu hutoongeza lolote katika ujabaruti na ubwana uliojipamba. Ewe Mwenyezi Mungu, tumia mlango huu msamehe na umweke katika watu wa daraja ya juu peponi
Leo na miaka karibu 94, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba.
kama walivyo au kama tunavyowadhania walimu zake akina Alhabibu Umar bin Abdullah, Sayyid Abdullah, Sayyid Umar bin Abdullah mwenye baraka na wengineo, akakutane nao peponi. Seme amin. Haya, tukae chini. Kilicho bora kwa mwanadamu kuliko vyote ni kumcha la ilaha illa Allah, hakuna zaidi ya hiyo. Ya ayuha, enyi watu nye, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi watu kutokana na mwanamume mmoja Adamu na mwanamke mmoja Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukajalia yenyewe watu nye mataifa mbalimbali na makabila tofauti mujuane tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mola wenu sio Mzaramu, sio Mdengereko, sio Makonde, ni mcha Mungu wenu tu. Sema la ilaha illallah. Huyu ndio aliyotuumba la ilaha. Unajua anamaanisha vipi? Makonde wa Masasi anakwenda peponi. Quraishi bin Hashim aliyozaliwa nasabu moja na Bwana Mtume Muhammad anakwenda motoni. Tofauti yao ni uchamungu. Ndio sababu ya muhadhara huu, tuhusiane kumcha la ilaha. Tutakaa hapo, hiyo ndio main point yetu, main target. Kila kitu kina target. Target ya huu muhadhara kubwa ya kwanza hiyo. Hata uwanja ni wa mpira, target ya huu uwanja ni magoli. Uking'oa hakuna maana yoyote ya uwanja wa mpira. Target ya huu muhadhara, umweke rohoni la ilaha, umsibe Mwenyezi Mungu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Angalia Mungu alivyokuwa mkweli, tukakujalieni mataifa na makabila tofauti mjuane. Kweli tunajuana, tujuana sisi wote kwa Waislamu, lakini akija Mchaga tutamjua. Sisi tunasema tumswalie Mtume, yeye atashindwa. Tutasema tumswalie Mtume Muhammad kwenu, tutamjua mwenzetu katoka Kilimanjaro. Tunajua kwa ajili ya Mungu kashasema. Hata sisi kule Pwani, sio sasa hivi, miaka hiyo iliyopita, wazee wa kipwani wakiswalisha, unajua mtu hii ngoma imekutoka mkoa wa Pwani. Kuna vitu wanaongeza adhimu hata kwenye Qur'an. Zamani unajua Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja mwe, kuna vitu vinaongezeka. Wafutihat samau fakanat abwaba baba wasuyirat aljibalu fakanat saraba kaka inna jahannama kanat mirsada bandumwe. Watu wa nyuma wanaisikia ndio hivyo hivyo shehe. Tuseme la ilaha illallah. Sheikh Hilali anajua. Lakini sio sisi watu wa pwani, akalie hapa kwa Makonde, watu wa huku kusini. Miaka iliyopita tulikwenda kufanya muhadhara Mozambiki kabisa kule, na tulienda kufanya nao, wengi wamekufa, tuliobakia labda mie na shekhe hapa. Alituokoa mtu mmoja anaitwa Mbwana Muhammad Mponje Kiatu. Alikuja kijana mmoja tumbo wazi, akasema nataka kusilimu, tukamsilimisha. Baada ya nusu saa akarudi na baba yake, baba yake kavuta mshale namna, alafu wale wenye kuchora chora kule kwenye sura, unajua anachosema, alomchilimisha mchilimua chacha hivi. Sisi tumechanganyikiwa, tushamchilimisha, tunamchilimua vipi? Akaenda akamshika kichwani yule mtoto akasema chilimuka. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atufanye katika wenye kumcha, tuseme inshallah. Mmoja ya mabwana anasema katika ibara fupi cha Mungu, alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafkitaka maulaka haithu amaraka, asikuone mahala Mola wako alikokukataza kuwepo, na asikose kukuona Mola wako mahala alipokuamrisha uwepo. Hapa kakuamrisha tairi ya gari, la ilaha illallah. Asikose kukuona Mola wako mahala alipokuamrisha uwepo, na asikuone Mola wako sehemu ambazo amekukataza. Mungu atufanye katika wamchao, tuseme amin. Na ucha Mungu ili kuupima, Ramadhani hiyo inakuja, inakuja nini? Zimebaki siku chache. Ujue Ramadhani ndio university kuu, ndio chuo kikuu cha ucha Mungu duniani. Katika Uislamu Ramadhani peke yake. Hata huyo mwenyewe aliyoleta Ramadhani kasema nimeleta kiwe chuo.